Karibu utazame hii video part 2 ya jinsi ya kutengeneza mtego wa kukamatia samaki. Wavuvi wengi, wafugaji wengi mnahangaika jinsi ya kuvua samaki au kuwakamata samaki ambao mmewafuga au wa mabwawani, wa ziwani, baharini na kadhalika. Kuna mtego rahisi kabisa, umefundishwa jinsi ya kuutengeneza kwenye part 1. Sasa hii ni part 2. Angalia hawa samaki wana hema, wamekamatwa kwa huo mtego wa makopo ya maji poa, kopo la dasani, kopo la Uhai, yanatumika kutengeneza mtego. Jinsi ya kukamata samaki kwa kutumia makopo ya maji poa, Uhai, Kilimanjaro, Dasani na kadhalika. Hii ni part 2. Part 1 tulijifunza jinsi ya kutengeneza mtego. Sasa hapa tayari mtego tumeshaweka kwenye maji. Kama unavyoona, baada ya ukiweka jioni unaenda kutoa asubuhi. Sasa hapa tayari tuliweka jana, kwa hiyo leo asubuhi tumekuja kutoa samaki wetu kwenye huu mtego tuliotengeneza. Tega jioni au mchana, halafu usiku mzima samaki wanaingia, unaenda unatoa asubuhi. Kwa hiyo hapa samaki wameshaingia kwenye huu mtego wetu. Angalia part 1 kama hujajua jinsi ya kutengeneza huu mtego, kuna part 1 jinsi ya kutengeneza huu mtego hapa hapa Milionea TV. Angalia part 1 yake. Unaona hao samaki wanaonekana kabisa, hao wameingia kwenye huu mtego. Sasa hapa tunafungua kamba hii tuliyoifunga kwenye huu mtego. Mpenzi mtazamaji, hili ni bwawa la hatua 20 kwa 20, upana 20, urefu 20. Kwa hiyo ni bwawa mraba, tunaita square meter. Kwa hapa tunafungua ili tutoe samaki wetu sasa. Humu ndani tuliweka kile chakula kwenye part 1 uliona, tuliweka kile chakula cha pumba ambazo zimetengenezwa vizuri, na nilikuahidi kufundisha jinsi ya kutengeneza hiki chakula kinachoelea kwa ajili ya kulisha samaki sato. Huu mradi ni mzuri, huhitaji pesa nyingi kuanza kufanya huu mradi. Ukishachimba bwawa basi umemaliza. Vingine vinabaki gharama ndogo tu za kununua pumba. Samaki huyo kwanza, unatoa wengine bado wapo tu, huyo wa pili. Mpenzi mtazamaji, ukianza ufugaji wa samaki utatengeneza pesa nyingi. Samaki wanakuwa ndani ya miezi 6. Ukiwapanda mwezi wa kwanza, mwezi wa 6 unavuna, unaanza kula, unauza. Samaki mmoja anatotoa vifaranga hadi milioni na kadhalika. Sasa angalia utajiri ulionao. Hutaingia sokoni tena kununua samaki. Utakuwa unavua tu kwenye bwawa lako. Kama una eneo lina mfereji, tengeneza bwawa. Tayari nimeshatoa samaki, sasa narudisha ule mtego wetu, kale kamfuniko ambako samaki akiingia hatoki. Nafunga tena hapa vizuri kabisa, ule mfuniko ukae vizuri. Narudisha mtego wangu kwenye bwawa kama unavyoona hapa, chakula tayari kimeshawekwa kiko humo ndani. Narudisha. Hakikisha hili kopo linasimama lisilale. Unaweza ukachomeka kimti hapo ukafunga kwenye kimti hapo hapo kwenye bwawa au kwenye ziwa, mto, hata baharini. Unaweza ukakamata hawa samaki vizuri kabisa kama unavyowaona. Hawa wamekamatwa asubuhi hii ambapo mtego uliwekwa jana usiku. Mtego huu ni rahisi sana kuutengeneza. Nimekufundisha kwenye part 1. Angalia part 1 kama hujaona jinsi ya kutengeneza mtego kwa kutumia makopo ya maji poa. Samaki wangu wazuri kabisa hawa ambao wameandaliwa kwa ajili ya kitoweo. Samaki wa kufuga wanakuwa ni watamu sana kwa sababu wanalishwa chakula kizuri. Asante kwa kutazama, tuonane tena siku nyingine.